Iwapo utashika Gachagua, panua hizi seli zote, sisi tuingie ndani wote, hatutabaki nje. Na iwapo utashika Gachagua utuache, I promise you Mr. President, na siogopi. Biashara yote itasimama hii Kenya, tutasafiri tena na
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Maelfu ya wafuasi wa Rigathi Gachagua wameanza kumpokelea Rigathi Gachagua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Rigathi Gachagua tayari ameanza safari yake kutoka kule Marekani kuelekea hapa nchini Kenya. Rigathi Gachagua amekuwa kule Marekani kwa zaidi ya mwezi mmoja na sasa atakuwa anarudi hapa nchini Kenya hapo kesho mwendo wa saa 6. Rigathi Gachagua atakuwa anatua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na wafuasi wake ambao walikuwa wamemiss, wafuasi wake ambao walikuwa wamesikia kutoka kwake, sasa wameamua ni lazima wataelekea mpaka kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport kumlaki Rigathi Gachagua. Na baada ya kumlaki Rigathi Gachagua kutoka kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, watakuwa wanaelekea moja kwa moja mpaka pale jijini Nairobi. Watapitia jijini Nairobi CBD na kuelekea hadi kule Kamukunji ambako Rigathi Gachagua ndio atakuwa anatoa hotuba yake ya kwanza baada ya kutoka Marekani. Lakini Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, huenda akakumbana na changamoto kwa sababu nayo serikali ya Kenya Kwanza iko tayari kumzuia Rigathi Gachagua, iko tayari kumkamata Rigathi Gachagua. Sasa hivi kuna njama ambayo imeanza kupangwa ili Rigathi Gachagua asidhubutu kufika kule jijini Nairobi CBD, kwa sababu uwepo wake ndani ya Nairobi CBD, watazamaji wangu, hilo ni tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi anampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni huyu Rigathi Gachagua. Yaani vile ambavyo watazamaji wangu, wafuasi wa Rigathi Gachagua wameanza kujiandaa kumpokelea ni jambo ambalo alifurahishi serikali ya Kenya Kwanza. Unajua serikali inafikiria kwamba Rigathi Gachagua ni kiongozi tu hivi hivi. Hapana, Rigathi Gachagua ako na wafuasi hata zaidi kuliko William Samoei Ruto. Na sasa wanaogopa ile fujo ambayo huenda ikatokea siku ya kesho, makabiliano ambayo huenda yakatokea endapo Rigathi Gachagua ataruhusiwa kuelekea kule jijini Nairobi CBD ama kule Kamukunji ambako atakuwa anafanya hotuba yake. Viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wamekuwa wakimshinikiza waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen amkamate huyu Rigathi Gachagua na kumweka kizuizini pindi tu atakapofika pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Kando na kukamatwa kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, pia kumekuwa na tetezi ya kwamba huenda ile ndege ya Rigathi Gachagua haitatua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, bali itaenda kutua kwenye viwanja vingine tofauti ambavyo viko hapa nchini Kenya, kule Kisumu International Airport pamoja na kule Mombasa. Na njama ambayo imepangwa na serikali ya Kenya Kwanza, watazamaji wangu, kitu cha kwanza ni kumkamata Rigathi Gachagua atakapofika kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Lakini nao wafuasi wa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, wanaionya serikali ya William Samoei Ruto kuhusiana na kumkamata Rigathi Gachagua wakati atakapofika hapa nchini Kenya. Sasa macho yote yako kwenye upande wa Rigathi Gachagua. Wakati William Samoei Ruto yeye uko kule Japan, na Rigathi Gachagua atakuwa anatua kesho hapa nchini Kenya, ambapo maelfu ya wafuasi wake wako na furaha, maelfu ya wafuasi wake watakuwa wanamlaki kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Na kutoka kwa DCP, Deputy Party Leader wa DCP Mheshimiwa Cleophas Malala akona huu ujumbe kwa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikimuinda sana Rigathi Gachagua. Mara mingi unaona mikutano zake zinavurugwa, goons wanaharibu mali zake, wanamvuruga pia yeye. Na hakuna hatua yote ambayo serikali imewahi kuwachukulia wale goons ambao wamekuwa wakifanya hivyo vitendo, kumaanisha kwamba ni serikali ndio imekuwa ikimwandama Rigathi Gachagua. Na sasa tomorrow it will not be business as usual. Kesho hata Cleophas Malala amesema itakuwa ni kama holiday. Kupokelewa kwa Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, kutasimamisha mambo yote kule jijini Nairobi mpaka Rigathi Gachagua apokelewe vizuri. Lakini kama vile ambavyo nimekueleza mtazamaji wangu, nayo serikali ya William Samoei Ruto iko imara kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatopewa nafasi ya kuleta mkutano wake wa kisiasa kule Kamukunji jijini Nairobi. Nataka msikize ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa Cleophas Malala akizungumzia kuhusiana Na kupokelewa kwa Rigathi Gachagua siku ya kesho kule jijini Nairobi baada tu ya kutua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, na pia ako na ujumbe gani kwa serikali? Hebu msikize Cleophas Malala, mtazamaji wangu. Lakini kwanza na kuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
That the security agencies have been trailing His Excellency Rigathi Gachagua at home and also in the US, and in particular on 19th of December 2024, a National Intelligence Service officer with a fake car number plate KCR 919U trailed our party leader to Makueni for reasons best known to him and his masters. Take note that we are well informed and we know that tomorrow national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Unfortunately, last night, we have been informed that the Nairobi County Governor, in cohorts with the CS for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one chief of staff, one David, in connection with the following members of parliament, George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property, and harm people, and then blame it on DCP and its members. Please, Mr. Murkomen and Mr. Sakaja, do not burn down our country with your irresponsibility and carelessness. If you do not know Mr. William Ruto, he will leave you the way he has left MPs with an egg on their faces.
Mtazamaji, kukamatwa kwa Rigathi Gachagua wakati atakapofika kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport hapo kesho ni jambo ambalo huenda likaleta fujo zaidi, likaleta hali ya maandamano, likaleta hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kama Kipchumba Murkomen kweli ako tayari kumkamata Rigathi Gachagua, basi anastahili kujitayarisha zile changamoto ambazo huenda akakumbana nazo kutoka kwa wale supporters wa Rigathi Gachagua. Acha tusubiri watazamaji wangu tuone vile mambo yatakuwa siku ya kesho, kwa sababu Rigathi Gachagua tayari ameondoka kule Marekani na nimewaelezea chini ya masaa 24 atakuwa anatua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport, kama ile ndege yake haitaenda kutua kwenye kiwanja kingine tofauti hapa nchini Kenya. Kwa hivyo watazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, msiende mbali, nitakuwa rejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla ya mtazamaji wangu, ningependa kukuomba jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.